Hapa tupo eneo la Kisarawe II kwenye mradi wetu wa Kisarawe II. Kama unasikia Kisarawe II ndio hapa nilipokuwepo sasa hivi. Ukiangalia upande wa nyuma yangu, kwa nyuma yangu ni kiwanda cha maji cha afya ambacho kiko kote huko, ni kiwanda cha maji cha afya. Ukiangalia upande wangu wa upande wa kulia ni barabara inayokwenda Dar es Salaam Zoo, barabara inakwenda Dar es Salaam Zoo na barabara inayokwenda Mwasonga na inakwenda Tumsongani huko mbele. Ukiangalia barabara upande wa kushoto kuelekea magari huku ni Kibada kwenda Darajani, barabara kwenda Darajani. Huwa tunasema kwenye maelezo yetu kwamba kutoka hapa kuelekea Darajani ni kilomita 12. Kutoka hapa kuelekea Darajani, daraja la Kigamboni, ambayo ndio njia ya kupitia Kibada. Na kutoka hapa nilipo kwenda feri, hapa nilipo kupitia feri ni kilomita 15. Na kutoka hapa nilipo kuelekea kwa kupita njia hii hapa hii. Njia hii hapa. Hii njia inakwenda manispaa ya Kigamboni. Kutoka hapa nilipo ni kilomita 5 mpaka 4 unafika manispaa ya Kigamboni. Kwa sababu 5 mpaka 4 inategemea utakapoanzia. Ukianzia kule mbele ya mradi wetu kwa maana utakuwa ni kilomita 4. Ukianzia hapa itakuwa kilomita 5. Kama unavyoona pene mandhari jinsi yalivyo, upande huu nilipo mimi sasa hivi, upande wa kushoto kwenye mradi wetu, huu ndio mradi. Upande wa huku ni upande wa mradi, upande wa huku ni upande wa mradi. Upande wa kushoto, upande wa kulia ni upande ambao ndio kuna makazi na baadhi kidogo ya viwanda. Kama unavyoona pale ni kiwanda cha vifaa vya umeme maarufu kilichokuja kufunguliwaga nafikiri muda wa miezi kama 7 iliyopita, miezi 7 mpaka 8, alikuja kufungua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan hiki hapa kiwanda cha vifaa vya umeme kinaitwa kiwanda cha EL SEWEDY Electric Cable. Upande huu ni upande ambao una baadhi ya viwanda vichache, lakini ndio maeneo mengi yana makazi. Na upande huu hapa ni upande ambao ndio kuna industrial area kama mnavyoona. Nafikiri nataka sasa niwatembezeni kwenye mradi muangalie mradi wote jinsi ulivyo. Karibuni sana.